Kwanza kabisa tutaanza naye hapa. Kuna vitu viwili ambavyo mkurugenzi amevizungumza hapa. Kwanza amezungumza mimba za utotoni, lakini pia amezungumza ndoa
Za utotoni.
Za utotoni.
za utotoni.
Mm.
Wewe ni kipi ambacho kilikukuta?
Mimi kilichonikuta ni ndoa za utotoni.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Nilikuwa nataka kuozeshwa.
Mm.
Yaani nilikuwa nimeozeshwa.
Ilikuwa kuwaje kama unaweza kufafanua kidogo?
Yaani ulikuwa umeolewa. Ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa darasa la 3.
Au ulikuwa darasa la tatu? Ilikuwa ni mwaka gani?
2016.
Ndo yani niliachaga shule. Baada ya kuacha shule
Eh.
nilikuwa nakaa tu nyumbani, afu ndo baadaye ndo nikataka kuozeshwa elfu mbili, ilikuwa 2020.
Ah.
Kwa hiyo wewe uliacha shule mwenyewe kwa hiari yako.
Hapana.
Mm.
Ilikuwaje?
Yaani mzazi alikuwa hana uwezo wa kuweza kuniendeleza na shule.
Mm.
Kwa hiyo ndo niliacha shule.
Okay. Kwa mwaka 2020 ikawaje mpaka wanataka kukuozesha?
Sijajua ilikuwaje, labda waliona kwamba wazazi kwamba nimekaa sana nyumbani.
Mm.
Mm.
Maana kijijini wanasema kwamba mtoto mdogo, yaani msichana anatakiwa aolewe akiwa na miaka 14.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo labda waliona kwamba hiyo miaka 14 ikizidi, yaani wao wanaona kwamba kijijini miaka 14 ikizidi, yaani unakuwa yani si kama
Mm.
Ushakuwa mzee, mtu
umeshakuwa
Mm.
Kwa ukaolewa sasa wakakupeleka huko, si ndio?
mzima.
hapana.
Kawaje?
Mwanaume yani alikuwa mimi hapa nilikuwa nimeshakataa, sema uwezo ule wa kukataa sana kwamba hata nikikataa naweza nikaenda wapi nilikuwa sina.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna siku tuliendaga na dada, tulienda na dada center.
Mm.
Tukamkuta huyo mwanaume alikuwa ameshatangulia mbele yetu.
Mm.
Akaja akanichukua, akanibeba kwa lazima ile ya kubebwa ile.
Eh, kama ile ya chagulaga kwa Wasukuma huko, ehe.
Alivyonibeba nikaenda, nilivyoenda nikalala siku moja, kesho yake nikaondoka.
Alikurudisha?
Hapana, ndio.
Uliondoka mwenyewe? Ehe.
Nyumbani wakasemaje uliporudi?
Hamna, sikuenda nyumbani, nilienda kwa shangazi.
Mm.
Mm.
Na nyumbani hawakuwahi kukutafuta?
Walinitafuta, shangazi naye akaanza kuniuliza umetoka wapi? Kabla sijaanza kumuelezea, dada akaja na huyo mwanaume wananitafuta.
Mm.
Mm.
Na kuna sehemu tumeruka kidogo kwa faida ya msikilizaji. Na ulivyolala siku ile maana yake alikufanyia ubakaji. Sema tu usiogope.
Ndio.
Sawa. Dada wakaja wanakutafuta na huyo jamaa. Huyo ni kama miaka, ni mtu mzima, kijana, mtoto, huyo aliyekuwa amekuoa alikuwa ni kama miaka mingapi kwa kadri?
Alikuwa ni kijana tu.
Mm.
Lakini ni zaidi ya miaka 20.
Kama nani hapa au hapa hamna? Au humu ndani kama nani? Umri kama, yani kama nani? Lika kama nani?
Hamna.
Hamna. Sote wakubwa wakubwa kidogo.
Kwa hiyo ikawaje, ni namna gani ulikutana na Agape mpaka wakakusaidia?
Dada hapo alivyokuja, huyo mwanaume alikuwa ananiambia kwamba hivi tuende nyumbani. Mimi nikakataa.
Mm.
Sasa akasema hivi, kama umekataa sasa, mimi nikasema hivi niende nyumbani. Akakubali niende nyumbani na dada. Tukaenda nyumbani.
Mm.
Tulipoenda nyumbani, mama nilivyomuona mimi nilikuwa namuona kama vile amekasirika.
Walikuwa
Kwa nini umerudi?
Mm, ah, okay.
washakula mahari tayari, washachukua mahari tayari.
Walikuwa bado hajachukua.
Sasa
Kwa kitendo cha huyu kurudi, familia ikawa imekasirika.
Alikasirika baada ya kuona wewe umerudi.
Eh.
Okay. Ikawaje?
Sasa nilivyoona mama amekasirika, nikawa nawaza niondoke nyumbani.
Mm.
Niendelea kukaa siku tukienda tu senti mwanaume yani anakuwa ananivizia njiani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nikaona bora nimeondoka.
Ehe.
Mm.
Tutamsikiliza hapa dada wa pili, yeye atatuambia mambo.
Poa eh? Okay. Wewe ni nini ambacho kilikukuta mpaka sasa hivi uko hapa? Twende tusimulie, tuambie ilikuwaje na mpaka sasa hivi ikoje. Tuanze anza mwanzo kabisa. Wewe ni nini ambacho kilikukuta? Ni ndoa za utotoni au ulipata ujauzito?
Nilipata ujauzito.
Jiachie, ongeza sauti.
Ongeza sauti kidogo.
Jiachie.
Msikilizaji akusikie kabisa uko chini.
Yaani mimi mwenyewe sikusikia hapa. Ehe.
Nilipata ujauzito.
Ulipata ujauzito.
Ulipata ujauzito. Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 14.
Ulikuwa na miaka 14.
14.
Na ulikuwa darasa la ngapi?
Aha. Ama kidato cha ngapi?
Eh? Wakati unapata ujauzito ulikuwa darasa la ngapi? Au ulikuwa haupo shule?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa
Ulikuwa darasa la ngapi?
Kwanza kabla ya kupata ujauzito. Nilikuwa nakaa na mama na baba.
Ongeza sauti.
Ehe. Sema una kasauti kadogo sana.
Ongeza sauti kidogo tuweze kupata vizuri.
Hebu ongeza sauti tu, wala usiogope, simulia jinsi ilivyokuwa. Na sauti yako tu iweke vizuri.
Kwa free.
Kuwa na amani na kuwa huru tu. Ongeza sauti.
Ehe, unasema kabla?
Kabla ujauzito alikuwa akiishi na baba na mama. Aha.
Mama na baba waliachana. Walipoachana, bibi akaja akatuchukua watoto wote.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watoto 7.
Watoto 7.
Watoto 7.
Baada ya bibi kuwachukua?
Sasa tukawa tunakaa kwa bibi.
Nini kilitokea sasa ulipokuwa kwa bibi?
Tulipofika huko kwa bibi tukawa tunamwambiaje bibi, sisi tunataka kwenda shule. Bibi akawa anakataa.
Okay.
Akawa anasema hivi watoto, yani wasichana hamna kwenda shule, msubiri kuolewa. Ndo tukaacha kwenda shule. Nilikuwa darasa la 4.
Na hiyo darasa la 4 ilikuwa mwaka gani?
Kikatokea nini?
2020.
2020.
2020.
Okay, kikatokea nini sasa baada ya kuacha shule?
Nilipoacha shule nikawa nakaa tu nyumbani.
Labda nikuulize, huyo mtu ambaye alikupa ujauzito mlikutana naye wapi?
Alikuja hapo nyumbani.
Alikuwa ni ndugu? Sio ndugu. Alikuja kufanya nini?
Alikuja alikuwa anataka kunioa mimi.
Alikuwa anataka kukuoa.
Nilikuwa sitaki.
Ikawaje ukapata ujauzito?
Au ulilazimishwa kuolewa?
Nilazimishwa kuolewa na bibi yangu.
Ah, okay.
Okay.
Kwa hiyo ukaolewa. Ikabidi ukubaliane na bibi ukaolewa.
Bibi alikuwa akisema kama hutaki kuolewa mimi sitaki kukaa na mtu ambaye hataki kuolewa. Ndio nikakubali kuolewa.
Okay. Kwa maisha ya ndoa yakaanza, ukapata ujauzito.
Aha.
Mlikuwa mnaishi naye huyu bwana?
Ndo mume sasa Ngudu tayari kishakuwa.
Okay.
Aha. Kwa hiyo baadaye ukalea ujauzito, mwisho wa siku ukajifungua mtoto wako.
Hapana.
Labda niliweke jambo hili kidogo. Unajua mtoto anafika mahali anakuwa labda kama ana mashaka kidogo.
Ana mashaka, yes.
Huyo binti alikuwa akiishi Simiyu. Ikawa bahati mbaya hawa wazazi wakatengana. Na hatimaye sasa bibi akawa ameshapata mradi. Maana walikuwa wote hao watoto 7 ni wa kike.
Ni wa kike.
Kwa hiyo akawa amepata mradi.
Oh.
Kwa hiyo akawa ametokea kaka baba mmoja, ni baba mtu kidogo mzima kidogo, kwa nyinyi umri wenu inawezekana kidogo labda kaka pale. Kwa hiyo akawa ndio amekwenda pale kuoa.
Na baada ndio kwenda pale kwanza alienda siku ya kwanza akimueleza yule bibi nataka kuoa, akaambia basi uje kesho, akiwa amewaandaa hawa kwamba atawakuta wote saba.
Mm.
Kwa hiyo kesho yake akawa amewaandaa, wameoga, wamekaa, amepangia na viti, wamekaa kwamba jamaa sasa achague tu yupi.
Achague. Mm.
Kwa hiyo akampointi binti yetu hapa kwamba huyu mimi namtaka.
Mm.
Kwa hiyo akaingia kwenye makubaliano na binti akaozeshwa.
Mm.
Sasa alipoozeshwa, kwa sababu binti ni mdogo alafu pili hataki, kwa ile eneo alikokuwa anaishi sasa kidogo kulikuwa kuna yale mazingira sio rafiki baina ya binti na mume.
Mm. Na mmeo.
Kwa hiyo binti kidogo akawa ni mtu kama wa kulia na nini.
Mm.
Jamii ikaanza sasa, kwa nini huyu mtoto kila siku analia?
Mm.
Kwa nini? Kwanza kumuulizia ndugu yule akahama sasa kutoka kule Katavi akakimbilia Nzega.
Mm.
Sasa Nzega na Shinyanga, hii sauti ya ndoa na mimba za utotoni na hizi harakati wengi kama zimewaingia.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja Nzega huku, watu wakasema huyu mbona kama ana binti mdogo na anasema ni mume na mke.
Mm.
Kwa hiyo macho akaendelea kuwa makali kwake.
Mm.
Baadaye ndio hatimaye kwenda kumuokoa huyu binti, lakini tayari akiwa na ujauzito.
Okay.
Maana baada ya kufika pale akawa ni mtu wa kumficha ndani na vitu vingi, kuanzia kule tu, kuanzia huko Katavi akawa ni mtu wa kumficha ndani na mateso mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipokuja huku muda mwingi aliishi kwa vipigo na nini sana.
Mm.
Sasa baadaye ndio watu kupiga kutoa taarifa polisi, kutoa polisi ndio kwenda kuna kushirikiana na ustawi wa jamii wa Nzega kamuokoa. Baada ya kumuokoa basi wakawa anaishi kwa askari mmoja wa kike pale, hatimaye akalea ujauzito mpaka kujifungua.
Okay.
Lakini wakati bado anaelea ujauzito wa jamii ilipo nani, askari walipopewa taarifa walienda kumuokoa huyo binti sambamba na kumkamata yule bwana.
Mm. Mm-hmm. Dada yangu watatu. Mambo?
Poa.
Wewe sasa unaongea vizuri. Wewe una nini kilikutokea?
Mimi hapa kilichonikuta ni kwamba mimi nilipata mimba kwa kubakwa na babangu wa kambo.
Mm.
Ah.
Mhm.
Mazingira ambayo nilikuwa naishi mimi, nilikuwa naishi na mama yangu mzazi pamoja na baba wa kambo, ila ubakaji ulipotokea mimi hapa mama yangu alikuwa hayupo.
Mm. Mama alikuwa wapi?
Alikuwa amesafiri.
Mm.
Alipokuwa amesafiri walikuwa kama vile walikuwa wamegombana fulani hivi.
Mm.
Sasa yeye baba yangu wa kambo yule alikuwa na mtoto wake amepewa ujauzito akiwa shule.
Mm.
Sasa kwenye hasira hizo akaamua kuja kunilipizia mimi kwangu mimi kisasi na ili na mimi labda nipate ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo una mtoto.
Kwa kipindi hicho ulikuwa darasa la ngapi?
Kipindi hicho nilikuwa darasa la 5.
Na ulikuwa na miaka mingapi?
Darasa la 5.
Kwa miaka 14.
Sawa. Kwa hiyo huo ujauzito maana yake ulijifungua mtoto.
Miaka 10.
Ndio.
Msikilizaji, mambo yanasikitisha. Kwa hiyo mtoto ana share, yani ana yani huyu na mamako ana mtoto na babako ana watoto na babako wa kambo.
Ni baba babu.
Hapana.
Hawakuzaa.
Mm.
Hawakuzaa.
Na kumbukumbu zako ilikuwa ni mwaka gani?
Angalau.
2021.
21.
Mm.
Kwa hiyo almost miaka 3.
Okay. Kwa hiyo mtoto bado ni mdogo.
Kwa hiyo na mtoto yuko wapi?
Mtoto nipo naye katika kituo cha Agape.
Ah, ndo yule Glory.
Yuko naye.
Ndio.
Okay.
Okay.
Safi. Sasa haya mazingira ya wewe kuwa na mtoto na unakwenda shule, sasa hivi unasoma kama kawaida.
Ndio.
Uko darasa la ngapi?
La tano.
La 6.
Ah, la sita.
La sita sasa, si ndio? Unakwenda shule, unarudi, mwanao unamlea kama kawaida, unamnyonyesha. Mazingira haya kwako yakoje?
Mazingira yapo vizuri.
Mm.
Ila kwa kuangalia mimi hapa nasoma alafu nalea mtoto nyumbani, angekuwa ni mtu mwingine kwake isingekuwa virahisi sana.
Mm. Mm.
Na sio virahisi kwa sababu unatakiwa utenge muda wa
Mm.
Kwa kusoma.
kufanya kazi pamoja na kusoma.
Mm.
Okay.
Sasa kwangu mimi hapa mimi naiona ipo kawaida kwa sababu nasaidizana na wenzangu ambao hawana watoto, watanisaidia labda kumbeba, kufanya nini.
Mm. Mm.
Mimi hapa nitakuwa nafanya kazi zingine.
Mm.
Ah, okay. Kwa hiyo wanaishi kama familia.
Ndio.
Na shuleni wanakuchukuliaje?
Okay.
Shule nilipoenda, nimeenda shule mwezi wa pili mwaka huu.
Mm. Mm.
Shuleni walikuwa baadhi yao walikuwa ila wanafunzi walikuwa wanajua, lakini wengine walikuwa hawajui.
Mm. Mm.
Sasa ile nimekuja shuleni, yani Mazingira yalikuwa ni kwamba yani wakiniona wanashtuka kwamba huyu tulikuwa tunamuona na mtoto, mbona sasa hivi kaja shule?
Mm.
Mm.
Yaani mazingira mengine mtu akija labda kukaa kwenye dawati langu ataanza kusema wewe umekuwa unaonekana una mtoto eh. Nikasema mimi ninawaambia kwamba huyo mtoto una uthibitisho gani kama mimi ninaye?
Mm. Mm.
Mm.
Labda yani kwa jinsi wanavyoniambia, kuna maneno mengine wanayoniambia yananichoma hadi najihisi vibaya.
Mm.
Pole sana.
Kwa kuna wakati kuna maneno unaambiwa na unajisikia vibaya.
Aisee. Shuleni. Mm.
Umewahi kuripoti labda kwa mwalimu?
Ndiyo, nishawahi kuripoti.
Mwalimu alichukua hatua gani?
Mwalimu hajawahi yani hakuchukua hatua yoyote na wala hajawahi kuniambia chochote kwamba amechukua hatua labda akawapa adhabu, hajawahi.
Mm, mm.
Mm.
Ila yeye huwa ananishauri, ananiambia wewe kusemwa ni kitu cha kawaida, usichukulie kuwa na hasira sana.
Mm.
Wakati mwingine mimi huwa napotezea tu.
Mm.
Yeah, hilo ndo la msingi.
Okay. Na darasani vipi, masomo yanapanda vizuri?
Eha.
Darasani kwa nafasi ya darasani ninayoshika darasani kwa sasa hivi nakuwa nafasi ya pili.
Mm.
Wow.
Ya pili, safi.
Yes, uko vizuri. Safi kabisa.
Hongera.
Yeah.
Na labda kwa mfano ukikutana na RaisSamia sasa hivi utamwambia nini?
Nikikutana na RaisSamia ninachoweza kumwambia, sisi hapa, sisi ambao ni wasichana wahanga na mimba za ndoa za utotoni, ni kwamba yani awekeze jicho lake kwetu, kwa
Mm.
Mm.
sababu sisi wenyewe, sisi wanawake, wasichana alafu ni watoto, sisi ndio taifa la kesho.
Mm. Mm.
Mm.
Sisi hawa ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo yeye yani majukumu yake, ingawa anatekeleza majukumu ya nchi pamoja na wananchi wake, anatakiwa mawazo makubwa awekeze kwa watoto, sio wa kiume, sio wa kike.
Kabisa. Mm.
Mm.